Brighter, yani ile bright ya future, yani unaiandaa wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Unachotakiwa tu ni kuwa ukubali kusikiliza mawazo ya watu wengine. Lakini sio kila ushauri ni ushauri.
Oh yeah. Wakuchukua.
Ya, tuliumbwa vizuri kabisa, kila mtu akiwa na akili yake timamu.
Sahihi.
Umeelewa eh?
Yeah.
Mungu hajawahi kumuumba mtu chizi. Kuna akili aliweka. Utakavyo akili ni the way utakavyoihandle wewe. Kama akili yako ijishughulishe na vitu fulani, itajishughulisha na vitu fulani na utakuwa mbora.
Yeah. Nice.
Mimi kiukweli nimeanza mwaka huu kama ulivyoona na nyimbo ya Nandy. Itakayofuata itakuwa ya kwangu na zingine nyingi tu.
Takuja.
Nimerotate mziki wangu sasa hivi, lakini siwezi sema katika which side ili msije mkaenda kuziba huko.
Si ndio?
Ila nimeamua tu wasije wakashangaa natoa nyimbo tu kwa surprise, kwa sababu kuna nyimbo ambazo nimewatengenezea mashabiki wangu local na pia nawaandalia vitu watu wa international.
Yeah. Yeah. Nice.
Yeah.
Kitu kikubwa sana hiki hapo unatuambia, kwa sababu miaka yote sijawahi kusikia Alikiba anasema Step International, zinakujaga tu zenyewe, lakini sijawahi kusikia kwamba sasa hivi nataka kwenda international.
Yeah.
Nasikia kitu kipya kutoka kwako sasa hivi.
Tulifanya before katika album, lakini unapotaka kufanya unakuwa na nia kwanza.
Yeah. Yeah.
So yeah.
So mwaka huu ni international zaidi. Hongera sana. Pale wakati nasikiliza XXL umesema wewe ndio ulidecide kutaka kujump in kwenye remix ya Da. Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo ilikuwa nzuri sana.
Oh yeah.
Nzuri sana na Nandy she's my friend. She's my very good friend yani. Tunashareaga vitu vingi sana haswa katika kazi zetu za muziki.
Yeah.
Wakati nasikiza verse ya kwanza, of course ile verse ya kwanza watu walikuwa wameimeza sana na nyimbo ilikuwa kali. So ile ilipelekea mimi kutoa ushauri wangu kwake, nikamwona kwamba verse ya pili kama imefunikwa bado.
Yeah.
Yaani sijaelewa, labda kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa one of the people ambao walikuwa wamelewa na verse ya kwanza, lakini yeye mwenyewe pia alikubali.
Umezimika na verse wa kwanza eh? Eh. Oh yeah.
Akasema kweli sisi tunafanyaje? Nikamwambia basi so let me do something. Tuone itakuwaje kama itakaa sawa. Yeah, ndio hii akaja pale studio tukafanya.
Na mambo mengine yakaenda. Nice. Umekuwa surprised kusikia kwamba imeandikwa na Billnass pia.
Yeah, of course. Billnass nakubali kwa sababu unajua sifa ya mwana hip hop kwanza hujue kuandika kwanza. Unajua hip hop ina hip hop it's so sifa ya mwana hip hop kwanza sema kwanza uimbe vitu ambavyo vina based on true story and then ufikirie vitu ambavyo ndio hivyo vinavyo based on true story.
Yeah.
Ukiimba reality pia inapendeza zaidi, lakini pia ukitunga mziki ambao sikufikiria kama ametunga mwana hip hop.
Yeah. Na afu ukaupenda vile.
Billnass amekuwa soft kiasi hiki. Yaani nimependa kweli. Alafu it's so beautiful yani kumwandikia mke wako.
Nice. Si ndio?
Sio, umeelewa?
Eh.
So yeah, I guess he's a gentleman. Ameplay part yake.
Nice.
Yeah, this is so beautiful to be honest.
Nice.
Yes.
Nice. Well, hata Blue pia aliwahi kushare story ya kwamba wakati anataka mkutane na Abby Skills nini, by then ulikuwa una rap pia.
Me, I used to be a rapper kweli zamani, na nilikuwa rap kwa sababu ndio ilikuwa imetoka over zamani kabla ya Bongo Flava hii tunayoimba imba.
Si ndio?
So ni hivyo, amesema ukweli.
So watu walikuwa wanawaza, sauti ya Alikiba hii kwenye kurap ilikuwaje?
I used to be a rapper. That's why namuelewa Billnass alichokifanya, it's so beautiful to be honest. Na nimefurahi kusikia hivyo. Na kweli nimekuwa surprised.
Yeah.
Yeah.
Kidogo kuhusiana na Kings Music. Ratiba yao iko vipi? Najua wewe sio msemaji sana, lakini as the CEO ratiba yao pia iko vipi?
What do you mean?
I mean, kwa ratiba ya mwaka mzima kwa artist wa Kings.
Sio ratiba ya King Design kule. No, you cannot. Huwezi kuspread target kaka.
Yeah.
Watu wataenda pale nini, watablock au wataihepa target yako kaka.
Sahihi.
So you don't need to, unajua kwa sababu mziki huu tunauchukulia kama kuna challenges wapo huko nje.
Yeah.
So you don't need to kusema weapons zako vipi, umeweka wapi, what you are going to do next na nini.
Yeah.
Do not tell anybody about your moves.
Nice. Watu walikuwa surprised kusikia Tommy anasema ilikuwa ngumu kukupata kwenye ngoma ya Huku. At the same time watu walikuwa wanajua, huyu si ndo sio Walibo jamani, inakuwaje ngumu kumpata kila siku mko naye.
Yeah.
Utaratibu unakuwa vipi kwenye collab ambazo unashirikishwa na wasanii wenzako, wasanii wako pia?
Wasanii wangu mimi nishawapigaga mkwala siku moja.
Amini.
Nikamwambia unataka kufanya mimi nyimbo, jitafute kwanza.
Okay.
Yeah, so wapo wanaojitafuta, wakipatikana ndio wanakuja kufanya collab na mimi. At least watu wanaelewa uwezo wao uko wapi. Like that's the good way ya kufanya kazi na mtu mkubwa.
Yeah.
Let's say mimi hapa sasa hivi nikafanya nyimbo na Jay-Z. Kuna watu watanishangaa huyu msanii wa wapi?
Yeah.
Kwa sababu I'm very sure sijulikani duniani kote.
Yeah.
Umeelewa? So lazima nijitafute kidogo sana tu, yaani nijitafute sana mpaka yani Jay-Z asikie kwamba kuna mtu.
Yeah.
Umeelewa? Ndio hata nikifanya naye ina make sense.
Yeah.
Umeelewa? So ni hivyo. Kwa hivyo wanatakiwa wajitafute ili watu usiwape watu question mark. At least watu waone uwezo wako ni kiasi fulani. Hivyo, that's my point.
Wakati Nandy pia anafanya interview hapa, aliongelea kidogo kuhusiana na lebo yake nini ambayo of course watu wamekuwa wakiongelea mambo mengi juu ya wasanii. Nakumbuka Alikiba hujui yupo kwenye industry kwa muda mrefu, amekuwa akisimamia wasanii, ameshakutana na kila aina ya challenge kwenye lebo na nini. What to tell Nandy ambaye of course ni mpya kwenye biashara ya lebo?
What do I have to tell Nandy?
Cha kumshauri kwa sababu this time kuna migogoro, mara watu wanasema sijui Yami kaondoka, mara sijui ndio huyo ambao watu wameanza wao ametaka kuondoka, mara sijui wameshindwana.
Nandy kwani Nandy sina msanii mmoja tu.
Ni vitu ambavyo of course huwa vina disappoint na nini. Kama brother ambaye upo kwenye biashara ya lebo before hapa, nini cha kumwambia?
You see this business, mimi binafsi sifanyi kwa sifa labda nionekane na wasanii. Mi passion kabisa naifanya kwa sababu ya kusaidia tu. At least na mimi nimeacha legacy ya wasanii fulani walipitia kwangu, pia waendeshe maisha yao, lakini vile vile kuna funzo, kuna mafunzo pia niliyatoa, sio tu kwa sababu wamekuja kwa kuwasaidia tu hivi. Ukiangalia hata wasanii wangu kuna vitu pia wanakuwa kama wanakariba kama ya kwangu mimi tu.
Ndio, yes.
Si umeelewa? Ukitoa hili mambo zao za kuweka ile, lakini they are very disciplined yani.
Sasa kuweka hivi.
Za kuweka bullets na nini na nini.
Yes.
Unajua msanii kuna ile look fulani lazima iwepo.
Yeah.
Yeah. Kwa yani to be honest na mimi naweza kusema ni kwamba tunapata challenge kubwa. Unaweza ukachukua msanii lakini msanii asiweze
Bongo Trendy TV.